Wakati mwingine watu wanatengeneza hata maneno ya uongo kwamba kamati na harasi watu, kamati haitendi haki, kamati. Lakini mimi nilimpa Goliama, namfahamu dokta, amekuwa katibu wangu tangu mimi naingia Iringa almost mwaka mzima. Ni mtu mnyenyekevu, mtu mtulivu, msomi mzuri. Nilikuwa na uhakika kwamba kazi hii atakwenda kuifanya vizuri sana. Lakini pia ni muumini wa haki kama ambavyo nilivyo mimi. Lakini na wajumbe wenzake wote niliowateua nilipata tabu kubalance. Ilibidi mpaka dasi wa Mufindi nimweke awe mjumbe, na lengo lake lilikuwa ni moja tu, ili Mufindi pasije pakatokea mtu akasema hii kazi ilikuwa inafanywa na watu kutoka mkoani, sisi hatukuwemo. Kwa hiyo nikampa katibu tawala wa wilaya, naye akawa mjumbe, tena katibu wa kamati, sio ndio? Alikuwa sio katibu, kwa mjumbe wa kamati. Kwa hiyo nawapongeza pia wajumbe wote kwa kazi kubwa ambayo waliifanya. Lakini naelewa changamoto za hofu na nini katika mazingira ya kamati ya uchunguzi kama hii ni jambo la kawaida sana. Wamefanya kazi kubwa, na inawezekana wamefanya kazi kubwa kuliko ambavyo iliwahi kufanywa kazi hii ya jambo hili kabla. Wamepitia sheria zote, kanuni zote. Nilikuwa naangalia hapa kwenye buku lao, wamelikokotoa kwa muda mrefu. Sheria ya serikali za mitaa na mamlaka za wilaya namba 7 ya mwaka 82, sheria ya fedha ya serikali za mitaa mwaka 82, sheria ya chai mwaka 97, kanuni za chai 2010, sheria ya mazao ya nafaka 2009, kanuni ya mazao ya nafaka 2011, sheria ndogo ndogo za halmashauri ya wilaya Mufindi za mwaka 84, sheria ndogo ndogo za Mufindi 2005, sheria ndogo za ada na ushuru za Mufindi 2008, sheria ndogo za ada na ushuru Mufindi 2018. Kwa hiyo wamechambua nyaraka tangu halmashauri ilipoanzishwa na ziko hapa zote kwenye buku hili. Lakini wamechambua taratibu nyaraka zote zilizohusu jambo hili tangu ilipotengenezwa enzi hizo. Na ndio tukaja tukagundua kwamba kumbe hata hiyo MOU iliyosainiwa ilishabadilika mara nyingi sana katika kipindi cha miaka yote hii. Kwa hiyo wamefanya kazi kubwa sana. Sasa wamechambua nyaraka nyingi za serikali, chambua nyaraka nyingi sana za serikali zilizohusu jambo hili, maamuzi mbalimbali yaliyofanyika siku za nyuma. Na mimi naamini kwamba kazi hii walioifanya ni kazi ambayo inaweza kutengeneza msingi wa kuhitimisha jambo hili kwa utulivu, kwa amani, lakini kupatikana suluhu ya kudumu. Sasa waheshimiwa viongozi, kamati, moja ya jambo ambalo tulikabiliana nalo tulipokuwa tumekuja hapa, deni kiasi gani halmashauri yangu ya Mufindi inadai, na wao walikuwa wameestablish deni ambalo lilikuwa linakadiriwa bilioni 112 kutoka kwa makampuni yote haya matatu. Lakini baada ya kamati kufanya kazi, imebainika kwamba deni halali kwa mujibu wa sheria lilikuwa ni bilioni 11.7 kutoka kwa makampuni hayo matatu. Lakini kwa sababu kumekuwa na hizo MOU mbalimbali, Memorandum of Understanding, ambazo zilikuwa zinasainiwa na wadau wa chai, Kama alivyoeleza mwenyekiti wa kamati, kwa mujibu wa MOU tangu zimeanza zao hili la chai lilipoanza mpaka leo, fedha iliyotakiwa kulipwa ni bilioni 2.33 kwa mujibu wa makubaliano ya hiari, yani Memorandum of Understanding. Kwa hiyo niwapongeze angalau kamati kwa kutupa mwanga kwamba kile kilichokuwa kinazungumzwa na halmashauri, wenzetu hawa wamefanya mahesabu yao na kutufikisha katika hatua ya kwamba sasa sio bilioni 112, kumbe ni bilioni 11.7 kwa kufuata sheria, lakini bilioni 2.33 kwa kufuata MOUs zilizokuwa zinabadilika katika vipindi tofauti. Lakini akasema kwamba sasa zilizolipwa kwa mujibu wa MOU, maana yake cash iliyoingia kwenye halmashauri ni bilioni 2.04 ambayo ndio imepokelewa kwenye halmashauri yetu ya Mufindi. Sasa ndugu viongozi wote, katika taarifa na kazi iliyofanywa na kamati ilizingatia sana kuangalia maeneo yote ya pande zote mbili. Viwanda hivi vinatusaidia sana, vinatoa ajira, vinafanya kazi kubwa, tunapata mapato ya serikali, na kwa kweli dhamira yetu kama mkoa ni kuendelea kulea viwanda vyetu, ni kuendelea kuvutia wawekezaji wetu, lakini pia kutoleta mtikisiko wala frustration katika sekta nzima ya chai na katika sekta nyinginezo. Kwa kazi kubwa ambayo tulitaka kuifanya ni kazi ambayo mimi naamini kwamba katika miaka mingi iliyopita kazi hii haijafanyika. Kumekuwa na vikao vingi, taasisi nyingi, lakini tukafikiri tukiondoka sisi Iringa, of course hatutakaa milele, wako watu watataka kupata majibu juu ya jambo hili. Ndio maana nikawaambia kamati wakokotoe tangu halmashauri ilipoanza mpaka leo, tupate mahali pa kuanzia. Sasa jambo moja muhimu ni kwamba makubaliano yote yaliyofanyika ambayo yanaitwa Memorandum of Understanding, MOU, ni makubaliano yaliyokuwa yanakaa baina ya wadau, lakini hayakuwahi kuingizwa katika mfumo wa sheria, hayakuwahi kuwa incorporated kwenye sheria. Kwa hiyo sheria ilibaki kama sheria na Memorandum of Understanding ikabaki kama Memorandum of Understanding. Kuna wakati fulani huko nyuma, kwa mujibu wa taarifa, kuligongana kwamba kiwango cha MOU na kiwango cha sheria vikawa na uwiano fulani, ama unaofanana ama unaozidiana, kwa kimoja kukizidi kingine. Lakini kamati imebaini kwamba MOU zote zile hazikuwahi kuingizwa katika sheria. Na kama mnavyofahamu, halmashauri zetu zinakusanya mapato kwa kufuata sheria za nchi. Kwa hiyo ndio maana tukawaelekeza wafanye ukokotozi wa kiwango cha MOU na kiwango kwa mujibu wa sheria. Na walikwenda mbali wakapitia mpaka nyaraka za bajeti, maoteo ya halmashauri, wakaridhika kwamba pamoja na kwamba kilichokuwa kinalipwa kama MOU kilikuwa kinasomeka kama contribution, lakini nyaraka mbalimbali zinaonyesha kwamba kilikuwa termed kama cess.